Na hii video nani akidrive around akisikiza Nas, ulionaje?
Nani?
Uliona Sakaja?
Nani? Ah, sijaona.
Kuna video yake juu akiwa katikati ya tao akidrive around akisikiza Nas. Of course napenda Nas, napenda
Nas by the way ametoa album leo. Ni leo? Hata sijaisikia.
Yeah. Hata sijaisikiza mimi.
Tumedrop na yeye jo.
Yeah. 'Cause pia yako imetokea, si ndio? Yeah, so yeah, alikuwa na drive around na Nas, na alikuwa nafikiria, considering yani governor wa Nairobi, angekuwa na drive around akisikiza some Nairobi stuff, ingekuwa poa. Unaona?
Ingekuwa inspirational yani to even wase. 'Cause unajua saa ingine hata muona hata akina hata wase wa powerful kama unachiki kama Obama vile utoa list yake. Na iangalianga inanikalianga okay ni strategic sana. But unaangalianga 95% inakuaga ama 90% inakuaga wase wao huko.
Yeah, American.
Atatupa tu hapo kanani, kabana boy kanini kuonyesha okay Africa manze tunawasikia tunawapenda. Lakini what you do as a powerful man, juu kama Jay-Z juzi niliona akiingia white party fulani akisikiza ki afrobeat fulani, anatry kusend message fulani.
Yeah, oh.
Kuna video akiingia ile ilikuwa bash ya Michael Rubin ama huu msee huu billionaire.
Yeah, Rick Rubin. Oh, Michael, oh, okay. Oh, yeah, ule billionaire. Yeah.
So hiyo ndaye aliingia nayo ilikuwa inachuna ki afrobeat tu, tu, ako hapo na kina sijui Kelly nani. Lakini ilini hit Jay-Z for him kudu hivyo na allow ishutiwe na iende, kuna kitu tayari anafanya na wase wa Afrobeat.
Yeah.
Definitely najua tu kuna kitu iko kwa pipeline, kuna kitu ako involved in, so anatry kushow wase. So unaona yeye anajua yeye ni nani. So Sakaja pia ile ndio tunapenda nasi wote tunapenda hizo muziki, lakini mimi nikikuwa boldly naekea wasee hiyo nikana send message ya it's okay, but unajua kaa governor sasa kwa level ingine ya whatever, na hii ina speak so much. Sijaona hiyo clip but hata mi ingenispeakia volumes nikiona.
Yeah. Angekuwa nini juu hata ile time alidebate na nani, ile alidebate na Igathe, vile alibonga juu ya Subaru ya Mambaru imekaa na imejaa, ilikuwa like, ah, umsi ashashinda hii debate. Hakukuwa na anything afterwards ile nani alikuwa anaweza kusema, alafu unacheki. So lakini wacha to go back to story yako. Kuna hii time moja umepost kwa social media nika ulikuwa na go through some personal stuff.
Yeah.
Sa ilikuwa nini?
Mi mwaka yangu ilianza na hope. Alafu nilikuwa na believe hiyo build up yote nimekuwa nikido hii ya mimi nilikuwa naitam kama ya yangu yani ya fiti. So ndo nilitoa ile ngoma inaitwa Staki Negative Energy, the first song nilirelease mwaka ikiingia. So ilikuwa ile design nilikuwa una hope na unajua ile bidii utatia, alafu unakumbuka tu uko Kenya wenyewe iko mahali iko kwa kinini.
Yeah.
So mwanzo grandmother alikuwa msick, mother ya mbuyu akapasa. Alafu unajua ilikuwa so touching sana juu huyo ndio mwenye nilikuwa hata nikipeleka ngoma manzi ikatika, yani alikuwa anapenda akiniona, yani unaona. So kuna time nilitoka show Kisii nikamcheki, ilikuwa a week before, alafu akago.
Nyakwara.
Mbuyu alikuwa so yani juu huyo ndo amewaraise.
Yeah.
Grandfather yangu alidai kitambo mbuyu akiwa mdogo. So niliona vile alikuwa. So unajua sio sema gani mzee alale salama nini, kumbe buda yako huyo ni madhake. Yeye anaiangalia vitu totally different, yani huwezi hiyo aspect ya uzee iko kwa nini yake.
Yeah.
Ilibidi hata nikae naye for a week after burial, ile design ya tunaangalia huyu msee yenyewe msee hayuko poa. Huyu msee unajua after matanga watu huenda wanasahau. Then kidogo kidogo pia Buda Susuna alikuwa na situation hosi for long. Ikafika pia akapass. So unajua tuna lose wasee na tuko kwa situation yenye Kenya iko saa hii, alafu pia mna deal na relationship, alafu pia mna deal na losing people, alafu hamjai kuwa na hiyo, haijai come hivyo close.
Oh.
By the way, to me that was the closest death ilianza kumove move. Sasa karibu nashindwa. So kumbe hakuna mse anajua kuunderstand, hakuna kitabu itakufundisha kuhandle hizo situations. So na hapo unapata okay, unataka kuendelea kudu muziki kufanya nini. So ikafika mahali nikasema Na hizi mabill na hizi manini na hizi mavitu zinaendelea, wacha niambie wasee mazee kuko hivi na hivi. So nilikuwa nikiandika message ya kufeel nikaa niko low, wasee hawajaini zoea hivo. Niliona kwanza mse wa kwanza alichukua akaiweka kwa my story Maina Kageni, poof, nikaenda. Huyo anapata ma message za wasee, nashindwa damn, yani mpaka ile na hiyo jini hiyo 5 minutes na contemplate ama niitoe juu unaangalia tafai tu vitu zitakuwa sawa. But ilikuwa moment nilikuwa in shock that things zinaweza kuwa zina happen hivi mob zenye huwezi control, alafu a situation where you can control, of which kwangu ni biashara ya mziki, haiko vibrant at your moment. So una feel damn, kwani na ulikuwa na uko na psyche ya kuendelea sana, lakini una feel ni kaa world ina crumble down. So unasema shit, hii ndio zile situation watu husemaga si ungesema buda. Sasa niliamua kusema kabla ikuwe noma, juu si ati nilikuwa kwa deep ati kwa noma ati ile design ya, but nilikuwa tu na hiyo fear ya what is happening manzi, wacha niongee na wasee. Juu mi sikuwagi msee wa mabeshte ati wengi nini, mi nina beshte mmoja anaitwa Rofas, boy wangu sana. Kio nikibonganga na yeye nini, imefika mahali ya una feel ume talk to someone, ume feel fiti. But naweza sema ilikuwa tu situation nilikuwa na feel down with all those stuff happening, but nilijipick up tu na nikasema mi pia nisipo play part yangu, juu nilikuwa mi urudi naangalia wasee kaa kina Magufuli ya wako, wasee kaa kina Kobe ya wako, wase generally tunajua tu ni wase wapoa, walikuwa tu wase hata kaa tuwajui personal. So najiambia hii world ni a thin line, si ni wageni tu yani. So we do what you have to do, we fanya tu kenye, yani hiyo thought ufanya na feel wacha niamke, piga kitu hapo kitota ama whatever, ama nakiwasha, twende kazi.
Yeah, okay. Hey, hiyo ilikuwa month gani kwani yako?
Narudi tu zone.
'Cause mi nilikuwa na simu kwa last year. Ilikuwa this year?
Ilikuwa unajua sasa hiyo kama ni ya grandmother yangu, hiyo sickness ilikuwa prolonged.
Yeah.
So ni kitu ilikuwa last year through to, yani unaingia nayo mwaka yani ikijinini.
This year.
So imekuwa tu ni kitu ilikuwa ikihappen progressively, but now the deaths and hizo vitu zote zilikuwa tu shocking, unashindwa poof poof, unashindwa. Alafu unajua unasaidia pia msee mwingine kuhandle situation ya huo ni budake, wewe huwezi understand sana vile ana feel. So una have kuplay part yako as a man, na pia bado kuweza kujua kuconsole msee na kukaa naye na kumwambia itakuwa sawa bro, itakuwa sawa aje saa hiyo msee, wewe unaambia msee itakuwa sawa aje. So alafu hakuna msee anakuteach hizo vitu. So
Yeah, 'cause mu finding ni hard sana time mtu ame lose like someone close to them. I always don't know what to say. Najua mpaka mi nimeka migitu na kitu moja, like I always say the same thing to everyone and I hope aikuage offensive.
manze
Mamu ambigatu, I hope time lessens the pain. I hope time less, 'cause hiyo sijui story ya he's in a better place, stakagi, 'cause mu feel ni kama if death was such a better place, si wote tungekuwa tuna look forward to hiyo.
Kwanza saa hiyo.
The fact tukiona ikikuja hivi watu waga wamekubali, unacheki.
Mi kwanza unajua nime survive death 3 times.
Yeah.
Alafu nina mangoma jo. Kuna album inakaa inaitwa Stories za Kenrazy. Nimesema morning after chaguo la tinis tulipata taxi na sosun na masis ndaika stopiwa na tree after kuslope downhill. Huyo ni God anakushow vile anafaa tu kuwa here. Tulikuwa tunatoka show, wasausa wingi, wasausemaga dere wetu alewi. Kumbe huyo dere wenyu alewi alali. Unajua? So nyi mna overwork, kumbe fatigue is worse than even mse amekata maji. So tulitoka Chaguo after nilishinda award ya most addictive track Tichi. Tumeenda tumekata maji, anatungoja tu. Tumetoka tukaenda funeral ya kuzo yangu mpaka Bondo. Tumebari kuzo yangu, tunarudi. Kurudi huu mse unajua la hii time yote maybe ana take 2 man za 30 minutes nini, tushamrausha. Peleka nini, sijui unataka nini, enda na Mose kuja nayo. Yeye ndio pia bado namkumbuka Mose juu sasa leo gari ilianza kuteremka hivi. Mose, nakumbuka hiyo jina yake vizuri. Jo ile place ya zile masijui Maelda Maravin sijui wapi huko. Ile place waga hivi. So ilikuwa kaa si hiyo mti, gari ilikuwa ianze kuoverturn zile za sasa.
Oh.
Na alafu ni hiyo time man. So mi watu wangenijuanga na Tichi rudia because I had only 2 songs at your point. Then nyingine ikakuwa ni tukienda kushoot mbili Kimomkora.
Yeah.
Tuko kwa Niso, tunaenda, ilikuwa inaitwa Protel Studios. Kuna studio ilikuwa hapo hivyo West.
But I think bado iko ama?
Bado iko. Hiyo time I think ni Pinya alikuwa anafanyaga show fulani, analeta ya performance kwa the beat, watu wana perform live.
Kwa sijui Protel ndio ililetaga The Real Housewives of Kawangware, si ndio?
Ah, Yeah.
Na pia Hapa Kule.
So hapo ndo tulikuwa tunashoot hiyo video. So huu dere ako hivi, msee akaanza kutoka kwa rodi. Unachikilia tani ya rodi inatoka hivi, anaingia hivi. So huyu msee aliichukua sana, na si tunakam hivi na tunakam na speed. Ule msee sasa kenye alinibamba haku slow down, alipanda hiyo nini ya nini akarudi hivi. Na saa hiyo mbele ilikuwa mimi, dere, Sosuun na huyu mtoi wangu mwenye sana kwambia ako 12 at hiyo point, alikuwa myang sana, mdogo sana. Juu ako kwa hiyo video, ukiona video ya mbili kimo mkora yote yote mi utembea naye kwa shot fulani. So unasema dem, unajua watu usahau kushukuru akiponea. But nilikuwa nasema dem, niko na reason ya kukua hapa, man. Juu hizo ni instances zenye singe survive kama si unaona.
Hiyo ilikuwa hapo Westi? Oh, okay.
Na inge go down juu ingekuwa ni wasee wa nyuma maybe wange survive, but si ilikuwa ni hapo, haiwezi. Juu ile speed hiyo msee alikuwa anakam nayo. So juu angepiga breki ingekuwa hiyo.
Ungempata.
So yeye aliendelea tu akapanda hiyo wall ya, so hiyo West vile ukuwa hivi, alafu watu wanapanda juu, na alipanda hivi akarudi, akaendelea.
Oh.
So ilikuwa ni kama movie, man. Hiyo siku tulifika hapo, tulikuwa tushoot mbili kimo mkora, niliambia Refiga tulishoot video mbili. Tulishoot hiyo na ingine inaitwa Shilingi Yangu. Nilikuwa nimetoka show pia, nilikuwa na do tuwekelee juu leo hata singekuwa hapa. Tukafanya video mbili.
Yeah. Wow. Alafu mara ya tatu?
Mara ya tatu sasa si ni juzi na boy wangu anaitwa Mnizi. Tulikuwa tumetoka wapi? Tulikuwa tumetoka la fulani, tumetoka kwa visita. Tulikuwa tumeletana, sijui ilikuwa story gani, tulikuwa tumedisagree, man. Sasa mi na huyu boy tulikuwa tumekata maji, haikuwa tuende, ilikuwa tu tukae kwa sita mpaka Ngware. Sasa toka na huyo boy tunarudi, kumbe tuko zone roundabout ya pale Utawala, hakuwa ameicheki. So ile road ukitoka na huko juu, tunatoka na hizo side za Mirema, tukiingia hivi ndo tuingie Mombasa Road, tuingie mtaa. Hakuwa ameona hiyo nini, mi ndio nilifanya hivi steering. Si haikuwa mimi, yeye ndo aliiona immediately tulikuwa tumefika. Lakini mi nilipanic tu, ka tushafika almost hapo akadu. Yani hiyo ilikuwa ingine ile kitu tukipijui na kichuma katikati, hiyo roundabout vile hukuwa tu. Yani ilikuwa ili ni shock, nilisema yani nilianza kuona itabidi to slow down. Unaona mambo umekuwa umesema acha nitulie kwanza. But knowledge yetu haikukuwa ni tutaenda. So ile kukata tulikuwa tumekata ilikuwa ya asi. Ukijua unadoza hapa, so. But since tuli have kutoka, so na feeling ukiponea hizo situation, jua uko na purpose pia kwa hii life.
Yeah. Kwani nini ilikuwa juu ya nini? Ilikuwa juu ya disagreement? Ilikuwa mbaya aje mpaka mkamwa mtoke kama mmelewa?
Ilianza na kitu simple, ilianza na okay. Hiyo time tukiriap na lakini unajua hiyo time tukiriap na sita ilikuwa ni niliona Matrax akisema hapa story yake na Major. Nikaona ilikuwa almost the same thing na mi na sita. But sa mi ndio at your point, mi ndio niseme nilikuwa hiyo zone ka ya Major. Cause mimi najua si udiverse. Wewe si umesikia ngoma zangu, si naweza piga hip hop, naweza do anything, naweza imba. Lakini when it comes to shida mbili, ati mimi na visita, hata mafans hujua tu wanataka nini. Unajua kuna saa ile si ucombine individually sawa, tupige mpaka drill, tupige hizo zote. Lakini when we combine, wasa utaka tuwapatie banga, whether it's singing or what or what. Lakini saa hati yake ilikuwa jo side ingine tofauti. Tufanye hizi alikuwa jo zone ingine yani. So tukaelewana tu, but sijui hiyo kitu iliescalate ikaenda zone ingine mpaka the communication inaanza kuwa on personal level, unaona. Juu unajua siku hizi, unajua ukishare story kama hizi ndio wasa wana understand brotherhood iko na vitu kaa hizo, unaona. Ili escalate mbio ikatoka kwa the simple topic ya juu hata si kitu hata hatuwezi fanya. Hata hiyo ngoma tulitoa Monica ni different, inaelekea sijui ni kama ni dance wala ama sijui ni afro ama tuko zone tofauti, hata mi nimeimba, unaona. So ni vitu tunafanyanga, lakini at hiyo point ilikuwa ile point Sijui hiyo conversation ilitokaje from, I think ni juu kulikuwa na wase wengine pia wawili watatu hawatujui, wanaongeza the nini kwa hiyo conversation. So ikakuwa ni mi sikuwa nataka ifike mahali hatutapatana, nitajitoa kabla ifike noma, nikajitoa mapema. So but later tulipatana, si ndio? Juzi hata tumedungoma hiyo tena. Na juu sisi, yani sisi huwaga hivo, but hatujakuwaga na hizo, but sana naona zinakam na growth. Ni juu unajua pia ile time tulikuwa watoi, so no matter what may, iko sawa tu, iko sawa, tunaendelea kudu. But sahii kuna responsibilities, kuna vitu, alafu pia si kila msee atakuwa na hiyo time ya unajua kila mtu ana noma zake. So kama mi niko na shida ama ya kitu simple kama mziki, hiyo ni opinion yangu, sawa, du rezi, sitabembelezwa sana, unaona? Kama sitako na opinion yake, sitambembeleza sana, ndamwacha adu. But kitambo ilikuwa ni unataka kuunderstand msee, unataka sijui mfanyeaje ndo ufanyeaje, so inakuwa ni kaa ni mzigo yako. Sa hizo ni vitu tumepelekea watoi wetu, so ni hard to keep hizo conversations going. Na unaona hata nikuwa nasema kama hii Sauti Sol issue, hii situation yao, mi na believe apart from their decisions za kutaka maybe kila mtu atry venture yake, but naweza get pia family life coming in ilifanya kila msee aka understand ile ubeshte yetu si tulikuwa tu maboys, sahii family imeingia, kuna wase watahandle vitu in different ways. So wameanza kufigure out. Unajua yetu ni noma juu unalearn ukiifanya, wanalearn kwa job, yani wanailearn kwa job.
Yeah.
So kuna msee atataka kukua tu father figure na father figure na akuwe tu mbuda, juu kuna mabuda wakiwa mabuda wanakuwa tu wabuda, na kuna mbuda atakuwa mbuda na bado atakuwa mfunky. So ni ngumu upate, ni rare upate msee atadu both ama msee ata, unaona? So kuna vitu wase wana go through kwa life the more wana grow na ana understand tu ni maturity, but as long as wase wanaweza ongea, napenda hii yao mazee, bado wana vibe, bado wanapiga mashow, bado wanadu hao ni true definition of hao yao ni noma, yao nimerespect sana pia.
Na hii kusurvive hiyo, hii mara ya tatu imefanya imechange relationship yako na pombe, ama bado uko tu zile za ilikuwa bahati mbaya?
Kuna mi hata mi nimekawia kata. Mi siku hizi yenyewe naweza sema mi ama bit, niseme a bit of a drinker, a hell of a smoker. Hiyo ni line ya nani, ya Wizi alisema mahali. Juu wenyewe mi husema hata hiyo kuwasha uwaga ni ile tu nataka tu sele, maybe nimesikia, ile imekuwa siku fiti, ama nasikia furaha, ama nasikia nini. Cause mi husema ni dangerous sana msee kuendea drugs kama una feel uko down. Hata mi sipendangi hiyo zone. Mi husema nikiwa down na na feel na need kujitoa hapo, wacha ni do tu kitu najiforcingi kudo kitu constructive, ama hata kama nitaenda gym, ama hata kama ndadu nini ndadu. Lakini mu avoid kuendea drugs at your point. But tei unajua hata hii month yote si niliandika 21 days of no alcohol. Najaribu sana kujinini tu, najaribu tu not because of anything, but najiambia, oh, whatever nitasave ama whatever nitadu nini, nitaduia mahali na stay kuna kigeto karibu, nitafanya kitu kwa familia fulani.
Yeah, wow, okay.
Alafu mi vitu mob, by the way, mi wasa watajapiga story zangu, mi sipendangi kudocument ama kupiga mapicha, lakini mu semaga tu isikuwe sikukata maji alafu nikakula tu pizza alafu bado ilini benefit. Nasemaga hiyo time yote najua lazima ningekuwa natumia thao 2 ama thao 5 ama thao nikienda mahali kubaika mzinga. So wacha nidu hivi, wacha hiyo do nilikuwa nimesave ama yenye nijiambie tu basi ingefika thao fulani kadhaa, niingie tu kwa hao fulani randomly, madhe fulani mwenye hana hata form. Kwa hii economy ya sahii ukipiga hata msee thao 2, haijalishi wewe ni Kenrazy, umenipea tu thao 2, ata appreciate, yani unaona.
Yeah. Yeah, hakuna, ni hard sana usikie mtu ame dismiss thao 2.
Ni hard, ni hard.
Yeah. Alafu Kenya I think pia kuna kuwaga na zile hata instead of patia mtu do, unambuyia kitu, unambuyia sukari, mafuta ya kupika, nini.
Value. Kama juzi tulikuwa tunabonga na boy wangu kwa mwambia kutumia mafans credo, ati subscribe-ini kwa hii page na watumia sijui credo ya nini, ni inafeeligi like level fulani ya low than wewe umebuy hiyo credo physically, unamgia finje. Yaani hiyo ni kaa physically kuiscratch. Si same na ile 50 bob umemtumia na, yani tuko najaribu hiyo 50 bob ya kutuma si same na ile 50 bob umempea physically na hiyo credo nini, akaona yenyewe ndio urezi ina come with other things.
Yeah.
Juu mi hata kuna wase wengine wa appreciate tu, uko hapa, yani hiyo presence yako na tu talk yako to them wana appreciate more than we kuileta hivyo ki material ama vingine. But mazee mi na learn vitu mob sana in life na realize, man, ni kama ndo naanza kulive. Alafu niko na hata sahi as we speak niko na mangori, lakini naziembrace na positivity na nasema zikikam ndazihandle tu. Na kitu fani, kumbe ukiwa na hiyo mentality vitu zinakam tu full circle, kuna kuwa na ka solution. So kulikuwa kunaenda kuharibika, kuna kuwa na kitu inafanyika poa. So na move na positivity fulani yenye I think ni energy poa na like, man.
Yeah, so ukimaanisha ukisema nini ndio na feel nika unaanza kulive, unamaanisha?
Namaanisha venye as in na handle vitu na venye naona, venye na view vitu na venye kuna vitu si panic, man, cause mi na believe kama ingekuwa ni kulive na worry ama sahii ndio tunafaa kukuwa unaamka kila siku ukisema damn. But mi niko na so much positivity sahii, alafu na feel no matter what I'm going through nda come out of it. Yani niko na feeling fulani tu fiti na unapata nikiapproach wasee ama nikibonga na wasee. Kama juzi niliambiwa niko na management sahii na nduya staff karibu zangu zote, lakini hizi calls za ma interview niliwaambia cheki, hawa ni mabeshti zangu wote, hakuna msee nina bad blood na yeye, wacha niwapigie tu simu, hakuna msee nimetuma sijui manager. Na imagine napigia wasee na wasee wanakuwa excited na ni wasee wananijua vizuri, lakini ile furaha msee ako nayo, I think the energy you have utaifeel tu from wasee ukipeana pia. So ina come full circle. So as in naweza sema na feel niko kwa space poa, but this is not at my best moments financially. Juu nishaikuwa na zone zingine zenye niko zone sana kushinda hapa.
Oh, na sasa hii album mpya?
Hii album mpya ni partnership, nilido album agreement. Unajua saa through zile process unapitia kwa life una understand. So na Red Music, ni studio inaitwa Red Music, ni studio mpya. Niliwapata mostly wakifocus on wana hizi ndo mavitu zao, makamera, wako na hiyo Red Komodo, hizo zenye akina Nizo uhaya kwa mavideo zao. Hata wasa wa Netflix ukamkuchukua hiyo kamera yao mostly sana hiyo Kenya. Wako na equipments high tech. Ye pia amekuwa sasa ndivyo umeniambia hii story ya hizo manini, ndio naona mbona yao niambia ile investment nimepiga hapa Rezi. Juma mzee naitwa Stema, alikuwa msanii pia our gospel, lakini sahii aliamua kudu hizo kuventure hiyo side. Manze huyo msee nimemwona literally akiimport vitu na sasa ukiniambia sasa ndo nitapiga na yeye hiyo story vizuri. Sasa vile ushani enlighten nini inaendelea hapo kwa port.
Kuna vitu angegeta we nazo zile saizi ya hizi.
Sasa nini ilikuwa just a flyer, imagine. Unaona hizi vitu shika flyer, shika flyer. So mi natoka mtaani napewa flyer na boy fulani, naona imeandikwa okay Red Music nini nini, nikasema sawa. The same day jioni Sosuna akakuja na hiyo flyer pia. Unaona amepewa pia mahali, shika.
Oh, okay.
So nikasema hii studio inajituma basi. Umepatiwa hii flyer pia pale pale, nikamwambia sawa. Nikasema acha niende nimpigie tu kuwa encourage waendelee. Juma stable zimeisha mazee. Ni rare usikie sahii stable Kenya ati kuna studio fulani. So nikasema hawa wasee mimi na enjoy kuona watu wakiinuka, acha niwapigie niwa encourage. So nawapigia, kenda tu base yangu, mwenda kwa parking. Hiyo place na stay kuna place fulani ya parking hapo hivyo natuliaga tu fiti naangalia tu ma view. So nikaanza kumcall nikiwa zone. Kumbe yeye pia alikuwa anajiset. Maze tulipiga story ka 1 hour. Ile unapigia msee, umwambie tu kitu kidogo, congrats, endeleeni hivyo. Tukabonga, tukavibe, ikakuwa ni si ukam studio cheki iko wapi, ya karibu na mtaa. Nikaenda nikacheki. The first thing was kama utufanyie ngoma uinue studio. Nikamwambia hizo vitu nimefanya bana. Ikakuwa ni okay nini, ndo tuka come up na hiyo kitu ya let's do an agreement yenye italeta do, cause mi sahii si feel nifaa nafaa kutoa ngoma tu kubamba wasee ama jina watu wanajua nini. So ikakuwa ni tukamna agreement, tukakuwa na agreement fiti ya, alafu pia walikuwa na answer ya what next after mziki, alafu walikuwa ready ku take on Rezi. Unajua mi wasee wengi nikiwa approach, unajua watu husema chukua beshte yako wa kumanage, mabeshte zangu wanagoya hiyo job, alafu unajua huwezi chukua mtu yoyote mwenye anaona, anajua hizo ngoma, anajua hiyo magnitude, na anajua ni kama every time you had a manager he did something powerful. So yeye anajua amejieka kwa ngori akisema tu mi ni manager wa Rezi juu nataka kuchukua do ya show ama do ya royalty streams nini, nafaa kudo job na akifail mi ndio nitaanikwa. So Walikuwa na so many answers zenye mi nilikuwa na need, kwa sababu mi mziki na ati video hizo si shida zangu. Shida zangu ni after hiyo tunaenda wapi, do inatoka wapi, nini. No wonder unaona hii album, first of all, imekuwa alafu in my first album yenye unapata imewakiwa na studio moja from scratch to now the management mpaka mwisho, 'cause unaona my first album, the person who did the most powerful songs ni Stevo, Tichi Rudia na Wop.
Oh, okay.
He wasn't the person who finished the album. The person who finished the album ni Rapdamu Naiboy. The person mwenye alimarket hiyo album na alilaunch ni Refiga, juu at the same time Pacho na Grandpa ikianza, niko huku, niko huku, so Refiga ndo ana market. Kwa hiyo album hakuna ngoma yake yenye ni ya Grandpa kubwa, so pia si ati anaeka 100% ndani. Naiboy hiyo time alikuwa anafurahi tu that, hey, Rezi tuna work, so hayuko business minded sana, Steve wako majuu. So hiyo ilikuwa album yangu ya kwanza nikaili stay afloat mahali. Ya pili nimekuwa solo, hiyo Son of God. So hii ndio album na feel imepata structure, na ndo nilifeel nilitakaga sana kukua free design ya wase wanione huu ndo Ken alafu na Rezi. Nilifeel hii ndio the right moment, cause now I have a team that tumeeka ile agreement ya tumedu ile kidesign ya kina Pac, man, tungedu album hata tatu, lakini ni venye ni waniu pia, so nilitaka kuona job yao na tunaduna hii, tunacheki kutaendaje. But so far, man, nilifurahia. Tuliingia studio, kapatana na huyo producer anaitwa Jomedit, ni producer kutoka Nax. Hii ndio project yake ya kwanza pia, imagine. Tukaanza kudu sasa album. The first song tulidu ilikuwa song inakaa mimi. Kuna song inaitwa Tufanye Tena, hiyo nimekuambia iko na hiyo story ya hiyo dem, hiyo ya mubaba nini, 'cause walikuwa wanataka Rezi, so nikawaletea tu ule Kenrazy wanajua. So boy alita tempo, tuende kwanza 103 hapo mahali hapo 104, piga kick, snare ni hivi, bass wanga tu mtu, nampigia namwambia ukishapata hiyo wewe niachie. So akaona vile tulibuild hiyo kitu, but my thinking was giving him confidence tu kwanza ajue anaweza make hiyo ngoma closer to yenye watu wakisikia watasema huu ndo ule Rezi. So akiweza achieve hiyo, tayari mentality yake itaenda kwa Visita, Stevo, atakuwa na confidence ya okay, hawa watoto wameproduce ya Rezi, basi acha nikuwe tu free. Hiyo ndo ilikuwa purpose yangu, juu sasa ukiwakia album, man, mi album to me inakuwaga powerful. Now reason niliita Better Man, album inaitwa Better Man, ni kwa sababu nilifeel kwa aspect zangu zote za life at this point sijai kuna, nikiangalia tu zote, of which nilikuwa nazitabulate, naona kuna business, kuna relationship, kuna social life, kuna nini, vitu mob zangu sio 100% the way naweza imagine. Mziki si kupiga biz mazee, nilipiga tu mziki. Si, nilipiga biz 60% niseme, but nilikuwa nimeachiaga tu wasee. Sahii Red Music tuko hapa na hapa, hey, Rezi, kuna hii contract nini, na sign hapa na sign hapa na, yani najua nini, najua mpaka tuna discuss tuchukue hii story ama tuchore, yani tunabonga hivyo, si ati hey, manager, hey, maliza uni show, unaona. So kuna hiyo. Then tumefanya album agreement, si ati nimesainiwa Red Music. Ni ile design ya okay, Rezi, hii album tunasukuma for hii period of time, lakini royalties, streams zitakuwa zinakam hivi, si tunachukua hii, wewe unachukua hii, shows kama imetoka kwetu tunachukua hii, kama ni wewe umejiasolia endelea na mambo yako. So kuna agreement fulani yenye ina make so much sense juu wanaelewa pia mi ni Rezi. Na sahii unaona hata leo pekee kuna job mob wamepata. Ukiangalia hiyo video ya Betterman mwisho kuna credits mob za kutoka hii videography, camera ni ya wapi, wampata masimu mob tu with that one video, na hata ijafika sijui 2K views, but tayari kuna masimu za tunataka hiyo kamera ni gani tunataka. So wana get the benefit yenye Rezi ana bring to the table, na pia mimi na understand sana kenye wana bring to the table, so ni mutual agreement moja fiti sana.
Na nini vile umebonga juu ya ulikuwa na do 60% business, so unafeel nini juu ya now the present industry kwa wao si sasa wale wameanza na internet, wale hawahitaji radio, hawahitaji TV?
Sasa hiyo ndio kitu mi nimekuwaga so frustrated na streams, bro. As in for real, mi nimemake do na kuuza ma merchandise na kuperform. Na maybe oh, kuna mse, kuna tycoon fulani ako na sijui bash gani, kuna zile show unaendanga unapiga moja, umechukua do ya msee amepiga mashow ka 6 months. Hizo nimepataga. Na kuna hizi za unapata msee, so ao Believe yao ilikuwa Rezi, mi nakwambia streams, mpaka wananionyesha, mpaka nacheki dem, mpaka unacheki hata hii album tumeiweka a week ago ilikuwa tayari iko kuna pre-save link. Hizo ni vitu sijai do. Kuna yani kuna hizo structures zenye walifanya nika believe in sana na nikasema okay, hapa hivi saa kutaenda hivi, kutaenda hivi. Na naona mpaka naona venye nikaelewa mbona wasanii wengine wametulia tu, kuna ngori lakini si ngori sana kwao juu kuna mahali wameshacheza poa hapo, na ile kucheza poa hapo mostly hizi Spotify, Boomplay and hizi yani zote tu zieke fiti na usukume ngoma poa through hizi ma TikTok na nini. Nikaelewa mbona wasanii wengine wana dance dance sana, yani unaanza kuelewa vitu fulani, kumbe oh, ile inachapa hapa ndo inachapa hapa, si ati ana dance a build brand, a build TikTok page yake, ana dance juu ya sound iko monetized mahali, unaona. Nilikuwa na understand hizo dynamics but zilikuwa zinanichokeshanga tu akili juu nikaa sikuwa nataka tu kuelewa, ushaona ile.
Yeah.
Alafu nimenotice mostly kama unapata mashow, kama mimi mashow zimekuwaga vibrant sana juu wasee performance yangu wanaijuanga. Utapata si kwa ubaya, but angalia wasanii wote wenye wana mashow mostly weekly ama wasanii wana mashow mingi, ni very few of them wanatilia maanani sana hizi vitu za streams. Juu unajua ni kama niko na do next week Friday, Saturday, Sunday, so lakini ukipata msanii mwenye haumuonagi stage, haufanyangi nini, lakini unasikianga mangoma zake, utapata huku kwa streams anatia bidii. So what if we do both na ubalance fiti, unaona? So wako na hiyo. Alafu apart from that ni wase wanajua kuendea vitu macorporate. Unaona kama mimi sijaget hizo vitu mob, mi deal tu nimewaipata ni ya Airtel twice, alafu nikafanya pia na inaniworry sana venye hata ukitembeaga mtaani mabillboard ni za either za mapresenter ama za macomedian. Ni rare upate billboard ya msanii. Utafika tu tao uone Kaka, Otile, Kali, Sauti Sol, it's over. Na wasanii ni wengi, Nyash, but na feel si noma ya wasanii, ni the people who represent them hawaendei hizi vitu ama kama juu ukiendea pia kama msanii kuna venye inashusha unaendea deal kubwa na wewe ndo una bargain hapo.
So nini ndo alikudungia Airtel? Time ya
Airtel hiyo time ilikuwa Mutas, ule mandevu wa Jomino. Ule alikuwa anaendaga kwa ofisi, ule ni msee, ule ndo manager mimi nilikuwa naweza sema alikuwa anaweza toa nobody to somebody. Siku hizi ako na kampuni inaitwa Iscan Media. Juu unaona msee ka Refigah siwezi sema cause yeye alipata wase walikuwa mimi, DNA, Mr Nice, Visita, nani, hao ni watu una refresh kwa game tu. So kazi yake ndio alido job, but sidhani ka ilikuwa ngumu sana kama huyu msee ana build ana known to known, unaona. So nakumbuka Jomino alikuwa anaendea, ule msee alikuwa anaandika proposals, anaendea, anaendea, anaendea. Mi kitu funny enough, I had the biggest songs while I was in Grandpa zenye hata ziko na mamita Dumbala, hivyo ndo kunaendanga. But hiyo ndo time nilikuwa naona Madaraka Day hata siko, yani hizi vitu bigi, so unashindwa, ai, kuna kitu iconnect. So napenda energy yao wa Red Music cause they go for things, maze. Yani ile we si hizi makampuni ziko tu hapa yani, alafu wamechangamka kila siku, watu wanaanga, wase wanaamka 5, WhatsApp group ushatumiwa hapo, sijui bro, hizi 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 hizi. Alafu mi niliwaambia, mazee, msinigwaya, kila mtu na task yake, jo niambie. Na kuna vitu mpaka na go hands on na do more than I should juu na feel mazee tuna work pamoja sasa na ni team naeza hope na hope tu for the best, tuone venye hii album itatupeleka. But moving forward naweza taka tu kuendelea kuwork nao juu ni wase wako, wase wanadu job na njaa poa, alafu kila msee ni fresh, kila msee ni new, alafu wanaheshima, wanajua kubonga. So ni situation napenda sana kuona vile itaenda, na most of all pia wanaka kitu, mazee. Tusisahau hiyo juu kama hii video ilitucost sana, hii video ya Betterman. As much as equipments pia alikuwa sha invest cause hiyo Red imeshoot ni yake, but tulilipa msee ka Dolls do kibao atutole quality tunataka, cause my perception was kama na switch sound, kama na switch image, kama na kami design na kam sifai kubahatisha, inafaa kuwa video tukicheza na Diamond anafaa panic, tukicheza na ya Burna Boy anafaa, "Who is that?" Ama hiyo song ni gani, aulize tu, yani isikuwe kitu Inakaa kitu yani iko hata hizo video zingine zote naenda kudu zinaenda kuwa so powerful, yani zinatafaa kurelease hata hiyo maisha. So EP, I mean, tulianza kama EP, but mi difference yangu ya EP, juzi nilikuwa nauliza wase, "What's your definition of an album?" Mi saa nilianza kuona hii kitu si EP ama si tu ngoma za kuhype Red Music na Rezi. Hii kitu inaanza kuspeak to life yangu, ndakuwa nakumbuka hii moment, cause actually mi na change sahii vile nadu vitu na vile nafikiria about life. Biz najaribu kuipeleka, so relationship najaribu kukua ile design ya naweza uliza tu mazee, unajua, bila msee kukuambia hayuko poa. Yani najaribu kujiambia, what if nikuwe tu 100% in all areas, nikuole msee. Unajua saa ingine si maboy si uogopa kuenda space fulani hata na dem juu utaki tu ngori. Unaona niko ukiuliza hii swali lazima kuna kitu yenye itakurudisha mahali, but iendee tu usikie, alafu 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 kumbe kuna kitu utakuwa una build within you. Ni shikanishe tena. Unajua saizi vitu za kila mtu ameenda, mbuyu ako peke yake, nani tunaweza do nini mazee? Yani najaribu kukua msee fulani naweza fika kwa hiyo ofisi ya Ruto mazee, ndio maana nilifeel nikaa naweza muongelesha as our president. So vitu naongea, hata kuna drill nimefanya hapo inaitwa ati Nimepotea. Naongea ile design ya nilikuwa nasema mimi nakam kwa hii drill inafanywa na kina Wakadinali, Kali, wase wazii. So mi nikiingia kwa field yao sitaki kuingia vimediocre, nimespit ile design naweza taka Scar akisikia hiyo ngoma aisikie tena, yani unajua aseme, "Hey, shit, msee amespit." Unlike wase wengine ukam wanaanza kudu hizi ngoma type zetu, wanafikiria si hatuimbagi kitu, ati hapa tu ni kuimba kadonde kadonde, wanakuja wana behave ni kasi uimba trash. So mi nilikuwa natry kushow hiyo heshima, man, nikutane na wase to have convos, unaona, tukutane na nimekutana na wase kadhaa, tuko na Leni, tuko na Pilipili, unapigia tu wasanii tu vibe tu, si WhatsApp group kama mzee, tukutane studio nini. Na try kukua huyo msee in all ways, yani ule msee mwenye wase watasema huyu msee alifanya part yake ile point alikuwa. So nafeel hiyo album itakuwa inanikumbusha, na every time nasikiza hizo song, venye kila song iko zone yake, inanikumbusha Rezi, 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 juu kuna character yangu for 16 years nimekuwa nayo, ni ngumu kutoa juu mi nimekuwaga ni msee, ah, haina noma. Mi huwaga msee nimeona noma sana na avoid naishia sahii nataka kutatua kitu alafu tuende, unajua.
Alafu kwanza vile ulimention nani, I don't know tulikuwa na nani hapa alikuwa nasema hiyo wanaga Mr Nice. So Nice bado iko Kenya?
Nice hata tushaipatana na yeye, tulipatana na yeye. Nice ndo aliniambia, unajua kitu funny, Nice aliniambia hii kitu 6 years, 6 ama 7 years ago. Hiyo time alikuwa grandpa. Na tena aliniambia kitu ka 2 years ago, tulipatana tukienda sijui show fulani, kuna msee mwingine alikuwa anafanya kitu ya charity, aka happen kujua Mr Nice, na Mr Nice tulipatana na yeye alikuwa sijui hizi area za Mlolongo, sijui kama anastay hizo area ama ilikuwa club fulani, show yangu apparently namuona kwa crowd, nikasema, "Shit, oh." Nikapose juu mi na ule msee ni legend, man. Yani mi nilifeel starstruck. Sasa yeye tena ndo anakuja akiniambia, "Kaka ti chi," anaanza kuniimbia pia. So ilikuwa mutual respect fulani, alafu ana vibe, tukaanza kubonga. Unajua aliniambia, "Unaona zile vitu unasemanga zile wanajitayarisha tu kukula, sasa ukiandika nyimbo yako kama rap alafu uiimbe sasa yote utaniambia." Akaniambia, "Bro, Davido anaimba." Bana boy anaimba. Akaniambia wase wote wanaimba. Na alikuwa anaashiria that na hizo sauti, si ati waimbagi poa, but tunajua singers maze, tunajua from level si tumegrow ya singers, tunajua singers mazeni akina Swahili Nation, yani uimba Dij, unajua. So hawa se wanatumia kama hiyo nimetumia kwa hii ngoma ya Betterman, I'm a good man, not a rude man. Si ile kitu time fulani ingetamiwa huu msee ni singer, but sahii wasa wana get away nayo, bora unajua ku maintain vocal zone yako na tone na nini na variation fiti, alafu ukue kwa key na uimbe melodies fiti, it's over. So aliniambiaga hiyo kitu. So hiyo time nikidu hii song, si ati nilikuwa nimemkeep kwa mind, but after kudu ikanihit, wow, Nice akisikia hii ngoma, hata umeniuliza juu yake nikasema damn, juu naweza taka hata kumpigia nisikia anafeel aje about hiyo song, juu alikuwa ananiambiaga sana hiyo kitu. So Mr Nice tulipatana. Mr Nice Ako Kenya, I think. Juu hiyo time alikuwa ni kama alafu anajua maarea anajua hii Kenya hata kunishinda, bro. Nice amekuwa Kenya for long.
Yeah, najua.
Akiniambia hata hiyo time.
'Cause hiyo yake huwaga ni strange 'cause alikuwa
Nice na JI. JI kwanza anaweza kukupeleka. Unakumbuka JI kidato kimoja?
yeah, nakumbuka kitu kama hiyo.
Tumefanya naye mapiano fulani. JI anajua mpaka mashimo za umo. Hawa se wananipigisha lap zingine, anamwambia mtoto wa Nzega. JI lakini ni mtu wa nguvu. Lakini wana vibe, man, wana vibe. Ukikaa nao wana vibe poa.
Yeah. Alafu nini, imenikumbusha kumekuwa na hii, nilikuwa na have discussion na South African fulani. Kwa namuuliza kwa nini amapiano imefika level imefika na Kenya hatujafika level imefika. Alafu akasema kitu kama like Kenya music just doesn't vibe like that. Uona feel nini? 'Cause umekuwa kwa hii industry for 16 years. Kwa nini feel hata 'cause unachikigia kina amapiano taka tuelewi zinafika huku. Sisi vitu zetu zile watu waelewi hazitokagi nje ya nchi. Unafikiria shida iko wapi?
Mi na feel unaona kuna sound kama hizi drill zitafika za Kenya, hizo tu za Kiswahili zitafika huko. But when it comes to hii sound yetu ingine ya mi samusema mi shipuka muita hivyo kwa sababu na feel ni kana fuse so many sounds to make a song. Unaona kama tichi huwezi identify tu ati ni kapuka juu ni dancehall pia haina ile snare fulani, haina nini. But what made hata tichi iende hiyo design, nilikuwa nakutana na Mlami ananiambia hivyo, ni juu anaweza sema ti ti. Sasa ukirap, hata ukirap, mi naweza sema hata ukirap maybe kama unadu hivyo, si tuko na tabia ya kurap at people, yani si kurap for people, yani unajua ile ya yeah, mimi ndio example poa.
The best.
Ukirap at people, yani ni hard msiaielewi juu asikii hata ifind. Juu ukirap at people unasahau there is a point una need kuweka kitu catchy ama uende na melody ama ufanye kitu. But mi nimeona hata song za Kenya zenye zili cross borders, zenye zilikuwa rap, zilikuwa na kitu simple mahali, either kwa hook ama kwa, but sahii mi nilikam kulearn ukiangalia hata hivyo ndo kunaendanga Kenya ilifanya hiyo ngoma iende ni kitu hata ilikuwa kwa beat, hiyo kitu kunasema ole, hivyo ndo kuna sasa hata mtu elewi atashinda nako ka ole, yani hizo vitu. So kuna elements tu tunaweza weka kwa song ukibase on, sasa mtu aelewi. Juu sasa mimi nilikuwa nakaa hata hizi ngoma zangu nilikuwa nakaa nasema msiaelewi, tumweke hook hapo, Beraman beraman beraman.
Nini tamu?
Na nilikumbuka Sweet Love ya Wahu, Kiswahili yote akaenjoy watu na chorus tu ya Sweet Love. Akiingia verse ni mara kwa mara anaimba mambo zingine. So if you don't put the melody, na ili ni hitawa naija juu si tukimake hizi beat zetu ni noma, na hata hizo ndio wameiba tu wanafanya. Lakini sasa kuna tu melody hizi ngoma. Kwanza kuna ngoma nilisikia kwa club nikiwa show Kitale, ile ngoma ya sasa take my place, sijui ngoma ya huyo msee, sijui Omah Lay, bro, ilikuwa ina slap, ilikuwa inani hit nasema ndo maana juu unasikia tu nika ufanye kitu hiyo usikia nasema nini, but the melody is so powerful mpaka unasema okay, sielewi huyu msee, lakini hii ngoma nita groove tu nayo. Amapiano the same. Amapiano kwanza hata saa ingine wanaacha tu beat, wanasema vitu, wanaongea vitu less.
Yeah, ina.
Hata kuna siku Meja alikuwa interview hii yenye mapresenter sema piga simu ulize swali, nilikuwa nasikiza nikapiga simu, wakasikia ni mimi, nikamuuliza swali. Nilimuuliza si urap, mi na yeye si urap, si upiga story, si wote ni mastoryteller, but mimi venye musema story mi ukuwa nimepakio beat jo, mi siachangi hiyo beat space. But Meja anaweza sema siski dugu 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 siski, achie beat kwe. Unajua alinishow nini? Wa hiyo swali sijaulizwa wazi, lakini we ni muobservant sana. Akaniambia mi nikipewa beat yo upiga nayo lap kwa ndaya, anaisikiza, anasikiza, anasikiza. Kama si hiyo beat ataambia producer si hiyo, nitumie ingine. But kama ni hiyo, sa ile anaenda kuandika anajiuliza kama hii beat ilikuwa inanibamba bila sauti, mbona nataka kuijaza na mambo mingi?
Oh, yeah.
So ataingia kwa beat, mambo msupa ni aje, niko na talent. Ata chill tu kwa hiyo beat na vibe, as opposed to mimi ndataka ku Kufeel hiyo beat, yani nipige punchline niende wapi. So alinisaidia pia kuunderstand vitu fulani na hiyo tu thought process yake. Unaona, na nikaangalia pia ngoma zangu hiyo saa sikuwa najua nilikuwa na doingi hivo, but most of the songs zenye zilikuwa pia big before hii information zilikuwa zenye nilikuwa pia kuna mahali na do kitu kaa hiyo, unaachia, unapiga, unaachia beat, breathing space either kwa huu kama mahali. So I think tukiweza fanya rap in a way that ni Kiswahili tu yetu, but in a way that tunafikiria huyu mse haelewi Kiswahili, juu mostly si usahau tunaongelesha tu huyu mtu anaijua.
Yeah.
So hatuneed kudu hizo amapiano, juu unajua kama wabongo hiyo kitu wanadu ni dangerous sana. Kwanza Diamond, Harmonize, juu unajua mi nilikuwa nasema nini, Kenya si tulikuwa diverse kutoka kitambo, so si tulishaingizanga malingala, si tulisha kwa mali kila kitu iingie. Bongo hakuwa hivyo. Bongo hata nikiendaga huko ndio usikia hata Kenya moja ilikuwa lazima Kenya ile imehit sana. So sahii wameshaanza kujieka hiyo kama sisi wameanza ku welcome. Kwanza hao ndio hata wana the biggest amapiano, hao ndio wana the biggest lingala.
Yeah, too many sounds.
Wameanza kuingiza hiyo kitu kwao. With no time wataanza kulilia bongo yao, utaanza kusikia play bongo.
Yeah. And nimecheki. Yeah, nimecheki 'cause nikisikiza kuna hii story kwa ina go round ya Diamond, vile Diamond amekopi vitu, ulicheki?
Sa hiyo sisi tuko But Diamond, ule naye upenda hizo.
Na
Sahii kwanza vile tunabonga hivi na mbamba mbaya.
ilifanya nikafikiria ule Diamond wase walikuwa napenda ule Mbagala, sijui nasema nayo, unajua amepotea. Saizi kuna tu mse anatafuta hits na feel kuna disadvantage ya hiyo, ile time ukiacha kudo music ukam tu to strictly releasing hits.
Yeah. But unajua kenye hata nilikuwa nasema mali neza nini ni tunafaa tumjoin, man. Me I think the moment Diamond, unajua ni mbigi, man. The moment ye uenda huko majuu anapatana na akina Wizkid, anaona venye wako ka 20, alafu wanaona wote ni wabigi na kuna unity ingine ya noma, alafu ana feel alone. Hata huyo Harmonize wako na yeye huko hawapatani, ana feel damn, hapa sitakonka leo, wacha ni do tu hiyo afrobeat ama wacha ni do tu hiyo amapiano.
Yeah.
But angekuwa yeye Chameleone, Nyashinski, Bien, Kenrazy, Nameless, nani, akungekuwa na hiyo thought. Juu sahii inakaa nafika mahali ana feel damn, I'm alone, man. Unajua juu kusema ukweli ndio wasee, hata wasee wetu wanapiga hizo malap, but kuna table zingine huyo msee amekaa, huyo msee amekaa, ameingia kwa room na kina Busta wanamuita African Michael Jackson, amefika zile rooms jo, so ana feel damn na need ku, kama aliona Bien akisema hata vile amesign hiyo deal inabidi mziki iende zone ingine, so poleni wa Kenya, but inabidi niende hapo, unaona.
Yeah. Yeah. Yeah.
But yeye alinibamba that alisema anataka kufanya the biggest Swahili song, yani ile design ya kina Daudi Kabaka. Alitoa example ya ngoma fulani bigi sana ya Kenya, ile Jambo.
Yeah, yeah.
Yeah, yani alinibamba that hiyo ndo perspective yake. As much as kufika hapo lazima utaenjoy wasee na mango, kuna world lazima tu uingie. Kama mi Betterman siwezi kuwa surprised ikinipeleka kona sijaingia, kwa sababu tu nimeput in some English nini alafu nikaimba.
Yeah.
So najua nimedo something different, so result itakuwa different. But na feel Diamond akona hiyo tu ndo pressure ako nayo, yo ufika mahali ana feel I'm in this room alone. Hata hiyo time alisema Swahili Nation, I think tungemjoin tu. Tungemjoin tu juu hiyo ndo kitu mufil, hiyo Kiswahili ndo inatuconnect. Tuache story ya sounds. Kuna hii Kiswahili tu yenye si wote tunaelewana. Rwanda, Kenya, East, tunaweza beat nayo anyone. So tungeenda nayo alafu tukue wengi, hawa siwezi to beat.
Yeah.
But ukiona Beyonce anakam kudu album ya Africa alafu inaishia yote Nigeria na Lion King, hata I think sijui ni story ya huku chini kwetu, yani video ngoma zilipigiwa huko, so anaifunga na wale wasa wanajua territory yao, so ajoke nayo. So I think itatu take time, man. Na yeye sasa hiyo ndo pressure yake juu ashafika hapo, so acha mi nichukue do basi wase.
Yeah.
I think anadu for hiyo, but anapendanga watu wakibonga. Huyu mse atachukua hiyo tu, hiyo same, hiyo song, hiyo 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 na hiyo.
Yeah, 'cause amekuwa kidu nini, yeah. Alafu watu wa TZ ile time at the height of your nini, ni wagani uliwaimit ile time sasa apart from Mr. Nice?
Mi by the way, funnily enough, mi nimeimpresiwaga na wase wa hip hop, man. Na wase wa hip hop, mi hata wase walini inspire jua no, hao watu, Hiyo time ya beginning ilikuwa noma juu they were not so welcoming. Ilikuwa ile time yenye nika ukidui kitu wewe unakaa mkudu wakamchukua keki yetu, we ni nani, wewe unatoka wapi?
Yeah. Yeah. Yeah.
Jo, ilikuwa noma. So Juliani, nakumbuka show yangu ya kwanza, napiga tu show kwa uwanja fulani, naye tayari ni Juliani. Manze, after mi kupiga show anasema nataka hiyo kapuka apige tena. Nashindo naangalia naona ni yeye.
Yeah.
Abasi ile show nilipiga nakwambia ya kwanza, alipanda stage akasema wasanii wote wameperform wako down. Nishajificha juu mpaka nishapata msupa. Nikasikia except ule boy amevaa ngepa ya white ako tight. Hivyo ndo alisema, alafu unasikia ina sound tu yeye yani.
Oh.
Except ule boy amevaa ngepa ya white ako tight, akaniita akasema wapi yeye? Manzi akaniita stage, kapiga wop, nilikuwa naipiganga bila beat, bado sikuwa nimeirecord.
Yeah.
Bongo ni Professor J na tushaipatana na Juma Nature pia. Professor J mpaka tulibukiwa show bro, tumelipiwa rooms nini kila kitu. Huo msee alikuwa anakam kutupatia gari za kuroll nazo, anakuja kutujulia hali, yani alikuwa ananiambia ti ti watasema ti ti, anapiga hizo mapaka paka paka, yani anafurahia, ananiambia ni muimbi, ako excited.
Yeah, J.
So mi naangalia huu ni zalila mentali mali nilikuwa naoneaga hii song hata hana habari. So hizo vitu ukifikiria zinakuge moral ingine, na ndio your first year in the game. Juu mi nilienda Bongo 208 ya kwanza, hiyo time I think kwa ngoma mbili tu, ilikuwa show ya Shaggy. So yani nasema hawa wasee walinipea moral fulani juu ni ma lyricist. Yani hawa watu wote nimekutajia ni wa bad.
Yeah.
Juma Nature tulienda hii ya juzi, hii ya 2014 hapo Grandpa ikiwa tu on fire. Yeye ndo alikuwa anafunga hiyo show. Juma Nature bado ni anaingia kwa stage hivi wasee wana chizi over 6,000 people mazee, ni noma. Na akakuja bado kunibongesha ile kuniambia wewe. Juu mi apparently ngoma zangu zilifika man. Bongo hata ukikaka, hata Bahati alikuwa ananishow venye amekuwa Rwanda kwa club ati ye Kenya dawa ya moto ni moto, unacheki.
Yeah.
So alikuwa ananiambia Rezi ndo nakushow sasa nikisema better man nilisikia kutafuta vile nitafika Rwanda on my own, unacheki hiyo kuendea hiyo biz, hiyo design. Acha nifike basi hiyo Rwanda kwanza nipige hata media tour, kwani ndo ngapi ama nini nini inahitajika. But previously ningesema we manager bana usishughulike, unaona.
Yeah.
Sasa hii nishaanza kupiga mahesabu za nafikaje huko one time, tuone ni aje, tuone inakuaje. But sasa hiyo aggressiveness, but love iko man. So hao ndo wasee mimi nasema Professor J, Juma Nature, lakini Juliani na Abbas. Juliani hata Juliani sasa akakuwa msee unibongesha hata before niingie ni sign Grandpa, aliniita pale Kosewe akanipiga kifish. Hiyo time bado alikuwa zone na Bob Collymore, rest in peace.
Yeah.
Mpaka Bob Collymore anampigia simu ikiwa hapo nasikia hey Bob, wanabonga tu kizone. Nasema damn. Na huu msee sasa hiyo ametake, niseme exponential to potential.
Yeah.
Ametake time kukam kuniongelesha juu amesikia naenda kwa deal fulani na studio, ananiambia Rezi, ananipea ma advice na aliniambia kitu moja ya maana, hata one of them sikuduju sikuwa na hiyo na hao wasee.
Yeah.
Aliniambia the moment unaingia kwa hii contract anza kubuild wasee wako, cause unaingia kwa hii marriage, prepare for hiyo mwisho.
Yeah.
So wasee wako wako wamejua, chukua contacts, fanya hivi hivi, by the time inafika hapo uko hivi, unaenda huko kwa nini. Aliniuliza vitu more but ilikuwa tu guidance of which si lazima. So sema ni blessing. Alafu saa Kolo naye ni Kolo, unajua wewe ni ule akisikia buzz, Kolo akisikia ngoma yangu kali lazima aniambiange. Kolo saa ingine unipigia tu kuniambia mistari, sikia hii, anipigia yani. Kolo ni mse tu fun to be around pia ukimpata akiwa ile zone. Na unajua Kolo kitu funny ni ilifika point tuko related in a way.
Yeah.
Cause sis yangu hazi yake ni as in, sis yangu na Kolo wako family moja.
Yeah.
Hazi ya sister yangu ni brother wife ya Kolo. So hiyo imeleta kanini mahali.
Oh. Yeah, ni interesting.
So Kolo ni msee si vibe. Hata podcast zake saa yoyote mi nikiingia anasema mi ndo guest leo tuende. Yani ni msee waga tu hivyo lively na mimi pia ni best ya Sosuun sana. So Kolo naye utuonge, Kolo amekuwaga tu mentor always. Lakini yeye hutupatia tu moral juu tunajua speaking rap lyrically, tunajua huyo ni nani.
Yeah.
So inakuanga encouraging pia.
Na nani usha reach out to J, hii story zake za health?
At least ka message kumwambia umecheki story yake ya health, eh?
Maze, unajua hiyo time, hata hiyo time ili happen, mi nilikuwa juu sahii sina contact tu, nilikuwa nao na msee anaweza ni link ni Linex, yule aliimba Kigoma yo. Juu Linex ni boy wangu, hata tulidunaye ngoma fulani ijaitoka bado. I think hii ndio moment poa juu pia nimecheki anamekio anatoatoa mavitu sahii. Nijaribu kumreach aniambie, yani unajaribu kufikia mtu ujue ni aje, cause kutoka ile time aingie mhesh nini, hatukuwahi kuwa in contact. Alafu sasa ujui hata namba ni gani. Unajua kuna zone watu ingia tena, kama tu hata Jalas kuna watu wanaweza kuwa walikuwa wanamjua sahii hawawezi mfikia. Waga hivyo. So unajua saa J imekuwa saa over time, siwezi sema ati tumekuwa tukibonga ama nini, but first niliona hiyo kitu pia mi nikapost through the same info yenye wasa walikuwa na post ya Hope na kumwombea na nini. But sijaget hiyo personal one on one kujua iko aje, but ile fununu tu nilisikia kuna time alikuwa ameget fiti.
Yeah.
Kuna time Kuna time nilisikia news poa ikanibamba sana.
Saizi iko better, iko better.
Cause unajua kuna wase kama hao, ukiwa na memories kama hizo zenye mshai kuwa close hivyo, lazima ikuguse ina wewe.
'Cause majuzi nani alikuwa ameenda TZ, tonani Kala Moto, so alienda kumvisit.
Niliona.
So at least imetuonyesha 'cause ilibidi disappear for like over a year na kuonyesha vile health waga important sana.
Maze. Si ni kitu ina happen ya Jimmy Fox maze. Hata sasa mpaka sasa sielewi jo. Kila siku unasikia news bado yuko tu huko bado. So inakuwa worrying ukijua ni mse yo wabamba hiyo design.
Yeah. But Jamie alikuwa nini, at least alikuwa spotted akiwa kwa yacht fulani, so iko better. Si vile alikuwa. But buda jo, nimeshukuru hii session tulianza late kiasi, so ikabidi tuiharakishe kiasi, but I hope tumenini.
Mi pia nimeshukuru.
So new album wasanii zaipata wapi?
Iko kwa platform zote. Zote, yani anywhere, kutoka Boomplay, kutoka Spotify, zote ingia tu jibambe mahali wewe una feel iko ni zone yako. Alafu YouTube naweza taka pia wase wa subscribe juu unajua mi hizi nilianzanga kitu inaitwa Decoded kitambo, hii ya ku break down lyrics. Lakini sikukuwa najuanga ni hizi vitu, unaona. Mi nilianzanga stories za Kenrazy kitambo, sikuwa najua ni nini kama podcast. So sasa now that niko kwa environment kuna hizo vitu zote, I think pia ndakuwa na find space, cause unacheki naweza tell story hapa but inaweza kuwa brief juu tunataka tuongee vitu mob. But mi nikianza ku break down utoi wangu, naweza piga episode moja ya vile nilipatiwa githeri saa ni 8 kwa kina John. Kuna besti yangu anaitwa John. Nilipewanga githeri huko.
Yeah.
Yaani unajua hizo details za mpaka unaongea stories zingine za mtaa zenye haungeweza sema mahali fiti juu hata ukumbuki. But nikikaa poa ni structure leo nabonga juu ya hii kwa nini yangu kuna so much.
Yeah, I think unafaa kufanya hivyo 'cause we ni storyteller mkali sana. Leo kwa wase wanashindwa kwani tukwenda kwa life yake ni juu kwa episode 56 tulibonga juu ya growing up nini. 'Cause mukumbuka kata story, ukitupatia story ya vile ulikuwa unatumwa kwenda kubuy mafuta, naweza iona kwa mind yangu na cheki ukiwa chuo naweza iona.
Maze. Oh,
Yeah, so unafaa kunini, unajua utachiki majuu maartist kibao kuna podcast.
Kuna
Unajua sisi ndio watu chukuaga time kabla tu.
Lakini hebu cheki ma artist wenye wanadu podcast majuu, ni wanajua si kazi yao, so wanaifanya vile inafaa.
Yeah.
Unaget? Na mi nikiangalia saa hii, unajua uko kwa hii space, tumeona ikigrow, tumeona ikicome through, imekuwa family, imekuwa kitu yani ukiamka, mi nikiamka mu search nani yako iko nini leo ama alafu unapata mmedu kitu. Sasa hiyo ndo unibamba jo, yani hiyo consistency na feeling, unajua nikikam nikose, Na feel damn, lakini nikipataga kitu nasikiaga nimeenjoy.
Yeah, najua.
So mi nikiingia kwa hiyo world venye tu nimekushow, si need kuingia na Trizex jo, na need kuwa na background fulani inaonyesha mimi ni artist, hii si field yangu, yani nimekam tu hapa kupiga story fulani, nafaa kukam ni kama mi ni mgeni wa hii side. Na si kama vile Nori ameido, as much as ni revolt na nini, but unakumbukaga huu ni msanii always, ukiwatch tu hiyo kitu unakumbukaga huu msanii. So naweza sema na niko yangu ni different, I'm still actively doing music.
Yeah.
So kenye pia naweza sema ni wasewa nini, wasewa cheki hiyo nini, alafu kuna mahali kuna ganji sana. Naweza sema tu hapo unaweza ingia hiyo ngoma ya Betterman, ukitaka kuipata kama skiza, udial 2 star 811 star 134 hash.
Oh, okay. Okay. Repeat tena.
Una dial 2 star 811 star 134 Yaani ukifanya tu hiyo ingie kaa skiza jo, utakuwa umenijenga mbaya. Juu hiyo ndo pia do ingine yenye wasanii wanafuatilia maanani inaingia jo fiti. Ukipata subscribers hawataienda mahali. The more unadupoa, the more ana grow.
Yeah.
Una imagine uko na 10,000 subscribers bro, na wote wanakatwa bob daily asubuhi for 30 days,
Hiyo ni poa. Hiyo ni do mzuri.
unaweza kuwa na mamita hata kama Safaricom inachukua nini ama kampuni inachukua nini.
Yeah.
So najua wasiopenda kutusupport wakibambika at hii point ya show maybe watakuwa wameenjoy whatever tumebonga, so ni the right time pia kutoa info kaa hiyo. But mi so far nashukuru tu sana pia Iko Nini mazee, mnapatia say hizi story, watu wanaanza kuunderstand game.
Yeah. Buda, asante sana jo.
Juu mi nilikuwaga so disturbed at some point ukiongelesha ama younging, unaongea nao lakini tayari anajua ananisikia niko, oh, na wewe maliza mimi niende.
Yeah.
Unajua unajaribu kuadvise msanii, but through hizi stories wana learn from stories. So mi sikuadvise, sikia tu story yangu, alafu kama venye nimewachanua venye mi sikuwa zone vitu mbili tatu, sikia tu we uchague ile utafuata. So ni platform pia poa na God azidi kuwa bless mazee.
Yeah. Yeah, alafu umechanua se juu ya fatherhood na pia juu ya hiyo design ya hasira, alcohol, driving at night, unajua zile vitu zote zile tunadit kushare na wase wajue vile tu ulikuwa unasema, like tomorrow kiasi si guaranteed, so lazima tutreat kitu na ile heshima inahitaji jo. So hii imekuwa ni 196.
Kabisa.
Kama kawaida tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia tukisema Iko Nini.
Iko Nini.